Sasa baada ya huu mwaliko wa Zuchu kuwepo kwenye event ya
Wewe hawezi kuwepo, shika adabu yako mwandishi wa habari, usiniuzi, nikaondoka hapo kwenye interview.
Eh? Sasa lile bango la nini zile Juma?
Una akili wewe? Ile ni kiki tu, huyu anataka watu kama hivi, sio umeniuliza?
Eh.
Mimi kwanza watu dunia ilikuwa haijui kama kuna mambo sijui ya nini. Eh?
Eh.
Watu walikuwa hawajui kama kuna mambo sijui ya albamu, si vitu gani, watu kwa hawajui. Yaani yeye mpaka Zuchu ni kiki. Utamzungumzia kwenye engo yoyote ile, lakini lazima umzungumzie. Yaani Zuchu kapewa mikoba na baby daddy. Eh? Baby yo. Mikoba ukimzungumzia lazima uniguse mimi, ndio jambo lako liendi, ndio walichokifanya sasa.
Maana kwamba Harmonize anataka kupushi albamu yake kwa Zuchu.
Mzigo Zuchu mkubwa wewe.
Kupitia Zuchu.
Zuchu kashavuka, Zuchu ni mkubwa. Lile zombi, sio jini.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Na tunataka tusikie kwa sababu mic zote ziko hapa. Utuambie Juma Lokole, wewe kwako ipo ambayo Tumelipwa na nani?
vitu vimebuma sasa, mmelipwa. Mmelipwa tena, vitu vishabuma huko.
Utuambie ipi kali, Disconnect na
Wewe una akili hilo swali gani unaniuliza? Wewe niambie ipi kali?
Nakusikia wewe sasa.
Wewe Ambayo inavuma dunia nzima sasa hivi watu kama wenda lazima wamwagiwa upupu.
unasikiliza sana.
Nyimbo gani?
Watu wanasema Disconnect.
Mimi sijui kwanza.
Eh?
Ndio kwanza naisikia kwako. Eh?
Disconnect nasikia Umaya Jiji.
Wapi?
Eh?
Wapi?
Mpaka watu wanaenda kuzindua album.
Hebu naomba ingia YouTube alafu ndo utanipa matokeo. Ingia YouTube angalia.
Iko number 1 on trending.
Wewe una akili wewe.
Disconnect iko number 1 on trending.
Wewe umerogwa, umelipwa.
Hmm?
Umelipwa ufanye promo au?
Hapana.
Umelipwa ufanye promo.
Watu wanakusikia sasa mwananzengo.
Interview itanishinda. Interview itanishinda. Umelipa. Alafu nyie mnapewa shilingi ngapi kwanza kupromote watu wa ajabu ajabu eh? Wimbo mzuri unaona hakuna matata. Mbona kuja niuliza hakuna matata?
Hiyo si imeshachuja, ishatoka hiyo muda mrefu.
Wewe una akili wewe mwandishi wa habari? Una akili wewe? Sawa sawa, upo sawa? Ah, umri pia, kazi na umri mkubwa. Sikulaumu sana. Nani? Ndio kiki zenyewe hizi. Anataka huyu sio anataka Zuchu ajibu waende mjini. Sasa Zuchu kaminya.
Yaani unasema kwamba Zuchu hajaalikwa na Harmonize kwenye
Amealikwa, Amealikwa na nani? Asubutu.
Amepostiwa kabisa.
Uongozi wa Konde Gang umethibitisha hilo.
Tulieni taratibu. Hawaongei na hawatakuja kuongea. Unajua
Sema kuna collab inakuja kati ya Harmonize na Zuchu pia.
niko pale nimekaa pale kichele na watazama. Subutu. Yaani unajua katika vitu ambavyo wamebumu. Mimi kwanza nilikuwa sijui kama kuna mambo sijui ya launch sijui vitu gani. Nilikuwa sijui.
Unajua kama Harmonize anazindua album?
Yupo kwanza.
Yupo Harmonize.
Huyu bwana yupo.
Yupo na ameachia wimbo na shemeji yako Marioo kabisa.
Marioo ndio maana ambaga Marioo anafeli. Vitu vingine angalie.
Kwa hiyo anafeli kufanya collab na Harmonize.
Sio kila mtu anafeli, sio anashuka. Dunia sasa hivi inamwangalia yeye, wanamtumia tu Marioo. Hebu angalia kuna watu wengine ajabu ajabu, achana nao. Fanya mimi nataka msaga sumu. Pia msanii, shauri yako, utafeli.
Huyu Marioo kufanya
Bali ubaki na Alikiba wewe kufanyia nini huyo?
Marioo kufanya kazi na Harmonize anashuka kimuziki.
Ah, akashuka, anashuka. Mkubwa anashuka, ajiangalie mara mbili mbili. Wallahi tena sikusongei chuki, unashuka. Kwa sababu yule kashapoteza sasa hivi. Yule sasa hivi baada kaacha kufungua hapo tu ya mapenzi. Basi mziki tena kushna hii.
Sasa baada ya huu mwaliko wa Zuchu kuwepo kwenye event ya
Wewe hawezi kuwepo, shika adabu yako mwandishi wa habari, usiniuzi, nikaondoka hapo kwenye interview.
Eh? Sasa lile bango la nini zile Juma?
Una akili wewe? Ile ni kiki tu, huyu anataka watu kama hivi, sio umeniuliza?
Eh.
Mimi kwanza watu dunia ilikuwa haijui kama kuna mambo sijui ya nini. Eh?
Eh.
Watu walikuwa hawajui kama kuna mambo sijui ya albamu si vitu gani, watu kwa hawajui. Yaani yeye mpaka Zuchu ni kiki. Utamzungumzia kwenye engo yoyote ile, lakini lazima umzungumzie. Yaani Zuchu kapewa mikoba na baby daddy. Eh? Baby yo. Mikoba ukimzungumzia lazima uniguse mimi, ndio jambo lako liendi, ndio walichokifanya sasa.
Maana kwamba Harmonize anataka kupushi albamu yake kwa Zuchu.
Mzigo Zuchu mkubwa wewe.
Kupitia Zuchu.
Zuchu kashavuka, Zuchu ni mkubwa. Lile zombi, sio jini.
Juma, unasema mimi na swali. We ni rafiki mkubwa sana wa Irene Uwoya. Najua kuna vitu vingi sana unavijua kuhusiana na Irene Uwoya. Hem, tuambie Irene Uwoya anasema ameokoka, amekuwa mchungaji.
Bwana Irene Uwoya, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Sasa hivi wewe tuongee kwa sauti ya uchungaji. Irene Uwoya kaokoka na hivi kanisa. Inshallah. Hivi karibu bado ndo ilipo kwenye process. Hivi karibuni tumuombe tu heri, tupunguze midomo wa Tanzania. Mtu anaporudi kwa Mungu, kwa muumba wake, nyie hamtaki, nyie mmezoea ushetani muda wote, muda wote. Siku moja mtakuja kuniona mimi nakuwa shehe mkuu wa mkoa.
Yeye mwenyewe kwa ulimi wake kwamba mimi nimeokoka.
Kutamkia mwenyewe kabisa.
Ameokoka. Mimi kaniambia ameokoka Na ndio maana mambo ya dunia kayaacha. Kaacha kabisa na baadhi ya marafiki kapunguza kabisa. So kabaki na familia yake. Na hii tumpongeze mwanae Krish. Yeye ndo kamleta katika imani. Kwa sababu alikuwa anapotea. Irene Uwoya anatumia milioni 50 ndani ya mwezi kwa ajili ya kununulia watu vinywaji, kukaa mahotelini na kufanya nini, akaona ni ujinga, ni bora huku. Yaani Krish, Mungu ampe maisha marefu.
Kwa hiyo unaniambia kwamba umesema baadhi ya marafiki zake hawapunguza hadi hawa big sister amewapunguza.
Amepunguza, hayupo nao. Sasa wewe unamuona kuna mcha Mungu pale katika hao big sister? Wewe unamuona nani pale mcha Mungu?
Wema Sepetu.
Hawana hata dalili ya kurudi kwenye imani.
Kajala pia naye unajua mtu wa Mungu sana.
Simuonee huko. Kajala sasa enda kujua kama wewe unavyoenda msikitini Ijumaa.
Kwa hiyo huenda Aristotle anaweza kaokoka.
Kama msishangae kuona Aristotle akaokoka. Au mkaniona mimi pale Mazambarauni sijui kaka niko hivi.
Mzee wa kanisa.
Msinipinge. Mungu kameniita. Msinipinge na msishangae. Dunia inaenda, mabadiliko yapo. Kwa hiyo mwacheni Irene karudi kwa Mungu wake, mwacheni Irene afanye kile. Labda huwezi kujua usiku kaoteshwa. Kupitia mwanae imekuwa kama daraja yeye kurudi kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye Irene kupitia yeye atakuwa balozi mzuri wa kuwashawishi hao big sister na wao wamrudie Muumba. Ili mradi ila wanamsema sana DM.
Kanisa liko tayari, unafikiri nani atakuwa mkusanya sadaka labda kanisani?
Irene aniweke tu.
Bwana Juma, Aunty Ezekiel alimnunulia juzi mtoto wake gari na watu nimeona wamezungumzia sana ile.
Amtaki aniweke tu.
Kuki kupewa gari lakini hawajaona zawadi yote kutoka kwa Mose Iyobo.
Nipunguze maneno anti ananidai, eh?
Hapa imekaaje sasa hiyo? Watu wanamsema Mose Iyobo, wewe umempa nini mtoto? Mama amemnunulia gari.
Unajua hata umpe dunia, baba anabaki kwa baba. Yaani hiyo haifutiki. Twende mbele turudi nyuma. Yaani kama gari kanunua Kusa, gari kanunua Aunty Ezekiel, lakini haifutiki kwamba Kuki baba yake ni Mose Iyobo. Umenielewa vizuri? Hata kama sema anachoniuzi Moze ni kitu hiki kimoja tu. Na ndugu yangu Moze, naomba ubadilike. Kumchukua we mtoto tu, yaani unasubiri weekend ifike, unamchukua mtoto tena unaenda kucheza naye show. Shule nzuri, kama wewe hujasoma, mpeleke mtoto shule nzuri apate elimu iliyo bora, baadaye aje akusaidie wewe ukishaanza kuvaa misuli. Sio kunengua nengua. Hizo kazi na umri zina mwisho. Wewe mwenyewe hapo unatakiwa ustaafu basi tu unakomaa. Muache mtoto asome. So unamcheza chezesha tu, mchezesha. Na ndio maana ugomvi mkubwa na Aunty Ezekiel. Hivyo tu. Sio kwamba msimamie kwenye misingi ya shule, ni kumchezesha chezesha tu pale, amvaisha crop top sijui nini, amcheze. Baba bora ni yule anayempatia mwanae elimu iliyo bora. Ndio anasifiwa kwa elimu, sio kusifiwa kwa ajili ya kunengua. No, watu tumenengua mpaka center bolt hapa zimekatika, faida hatujaiona, tumebaki kwenye umbea. Shauri yako, utanishukuru baadaye. Najua tunaona mbaya, lakini maneno yangu yatakuwa nini baadaye.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba Aunty Ezekiel afurahishwi na hiki ambacho anakifanya Mose Iyobo kwa mtoto.
Apendi, apendi. Mimi hapo nasimama na Aunty Ezekiel. Apendi kwa kile ambacho Moze anakifanya.
Hataki mtoto wa dance dance kama baba yake.
Hataki. Kwa nini urithi uwe hivyo? Kwa nini yeye, kwa nini anashindwa kumchukua kumpitia Bongo Movie? Kipaji gani cha 4? Kipaji kucheza show na upaji, kipaji. Wewe una akili wewe? Ile by the way,
Kwa hiyo mtoto inabidi aende darasani asome.
akae darasani asome, umwangalie mtoto anapenda kitu gani. Umeelewa vizuri? Toa hela, poteza pesa, msomeshe mtoto. Yaani wewe somesha, maana kusomesha kama kubeti. Kuna mawili. Yes or no. Unaweza ukasomesha nao jambo likawa si jambo. Kwa hiyo usisubiri mpaka liwe no. Wewe komaa naye, msimamie katika misingi iliyo bora. Kama anatoka kwa mama yake anarudi kwako likizo, basi wewe komaa, tafuta mwalimu amfundishe tuition. Sio tena ndo anaanza mtoto kenje. Mama mtoto yuko hivi tena. Jamani haipendezi.
Hivi Juma, ni kweli kwamba Zuchu ametolewa mahali na Diamond kwa ajili ya kumuoa?
Nasemaje?
Kabla hujatoka kwa anti. Moze kwa nini hajaenda kwenye birthday ya mtoto wake?
Aende wapi? Naye atamfanyia labda, si yupo na mahusiano yake. Kwa hiyo atamfanyia. Anti sasa yeye anasimamia kama mama. Mimi na wewe kila kitu hudumie wewe, afu wewe uje kunani kutakia kitu.
Kama majani na Kajala yaliisha na akaja kwenye baby shower siku ile. Ilikuwa ni nini ile? Kwa nini sasa Aunty Ezekiel asingemuita na yeye Mose Iyobo akaja kushiriki birthday na mtoto wake?
Huwezi jua, labda kwa sababu pia so walikuwa safari, walikuwa Dubai. Walikuwa na Simba Dubai. Sasa huwezi, you never know. Labda alikuwa bado ipo safari, labda alimwambia, kwa sababu ninachompendea Aunty Ezekiel ni kitu kimoja. Chochote kinachomhusu mtoto lazima amshirikishe babake.
Hata kama sio kwa njia, yani sio kwa njia ya kuwasiliana naye yeye, basi atatumia yani option yote mpaka ujumbe umfanye nini, umfikie. Atamwambia hata ndugu zake na Moze kwamba mtoto anahitaji hiki na hiki, au mtoto anaumwa, au mtoto hiki hiki, yani haifutiki tofauti zao.
Baba ni baba.
Baba ni baba, hata awe kichaa. Yani anti alijua hilo, yule ni baba yake na Kuki. Nachompendea anti na anakubali, yuko proud, anasema yes, baba yake ni Moze. Hivyo anampa heshima yake kama mzazi, kamletea mtoto mzuri. Zawadi gani? Na zawadi ya kutoa jamani, si ndio hivyo? Zawadi yake ndio vile amchezeshe mtoto basi sawa, labda nini mimi nachomshauri kama zawadi alikuwa ana, amchukue mtoto amuongezee school fees pale, basi family life. Sio zawadi, usimpe zawadi, mpe elimu iliyo bora.
Okay. Sawa. Hapa katikati wakati Zuchu na Diamond hawako sawa, Juma, ziliibuka taarifa kwamba Diamond ameshamtolea mahari Zuchu na hiki ambacho kinaendelea ni tofauti ambazo zitaisha tu. Sasa ni kweli kwamba Diamond ameshamtolea mahari Zuchu kwa ajili ya kumwoa?
Bado hajamtolea mahari, ila itapofika muda wa kumtolea mahari atamtolea mahari, kwa sababu Zuchu binti mrembo. Zuchu kimwangalia kama Beyonce fulani hivi, anakuja anakata kama yule baby swe.
Beyonce tena.
Sio Beyonce.
Huyo Tyler. Eh?
Kwa hiyo asiolewe kwa nini? Ataolewa tu. Na tunatarajia kuvuka maji kama Beyonce.
Kwa Zuchu kama Beyonce.
Zuchu, wewe unashamuona Zuchu live?
Eh?
Umerogwa wewe?
Sijawahi kumuona Zuchu live.
Ah, basi subiri nitakupeleka kwake.
Eh? Mashallah.
Ataolewa. Na husda na midomo yenu wa Tanzania, Mungu atawalani, binti wa watu wataolewa na atawafumba kivinywa vyenu wote.
Na wanaosema kwamba ananyanyasika na pesa ya Diamond.
Ananyanyasika na nini? Angekaa pale. Wewe unanyanyasika, unakaa sehemu moja yule ukasubiri nini? Baba yako mzazi yule. Yuko hivyo anakula shushu yake, usimuona mara ipo Dubai, ipo Paris, yuko wapi, yuko wapi anakula shushu. Ni ndoto ya kila mwanamke kuwa na Diamond, lakini Zuchu ameziba ukingo.
Kwa hiyo sio king'ang'a kama inavyosemekana.
Ah, ukingo. Wewe una miaka mingapi kwanza katika hii kazi? Maana wewe sikuelewi, unajua eh? Ndugu mwandishi. Eh? Eh bwana, ifike kipindi sasa hizi kazi na hizo na umri. Huyu mpelekeni hata msondongoma.
Niende nikaimbe.
Ukaimbe.
Mwijaku alienda nani ustawi eh? Kumshtaki nani? Ameenda kumshtaki nani Diamond? Anamnyanyasa Zuchu.
Wa ustazi.
Kweli mimi mwenyewe nimeenda nikamuona.
Inua jamii.
Ameenda kwenye majukumu yake. Angeanza ustawi kwenye video yake ile ya kwanza, alafu ndio angekuja kwenye ustawi huku. Mbona yeye hajaenda ustawi? Umo.
Bana Juma, wewe na mchana mwema.
Asante sana, nawapenda sana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.